Yes, hii hapa ni AYO TV, karibu sana, na leo tumepata nafasi ya kupata exclusive interview kutoka kwa moja ya presenter mkubwa sana, mkongwe na maarufu kutokea Plus 254 nchini Kenya, si mwingine my brother Jalang'o. Brother.
Asante sana, nimeshukuru na it's a big honor.
Ndio.
Kwa muda nimekuwa nikiangalia AYO TV, Rick Media, na uliponiambia tufanye interview nikasema bas ndio muda huu.
Nilikuwa naangalia net worth yako ni imepanda. Nilikuwa naangalia inacheza mpaka inakadiriwa mpaka milioni 10 na kitu kwa hela ya Kenya kama sikosei, Kenya shilling.
Milioni 10.
Ni ndogo I think, eh?
Hiyo ni gari yangu moja tu.
V8.
V8 labda. V8, kuna Discovery, kuna SLK, kuna Overfinch, kuna Mercedes V-Class. Wanaijua Wakenya wakitazama.
Safi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Haikushawishi kutamani kuingia kwenye siasa? Tunaona baadhi ya watu wanafanya entertainment kwa Tanzania kidogo wamejaribu kama Mwana FA, wakina profesa na wengine.
Tunapozungumza, kama umefuatilia kabisa, naenda kusimama ubunge Lang'ata constituency. Hiyo ni alipokuwa mbunge Raila Amolo Odinga, ambaye alikuwa waziri mkuu wetu. Sasa mimi sitasimama tu. Unapozungumza saizi unazungumza na mbunge mtarajiwa wa Lang'ata. Manake huwa siingii katika mambo ambayo siwezi. Nimefuatilia marafiki zangu nini wa karibu, tayari hatukifuatilia, kila mtu anajua Jalang'o anaenda kwa mbunge wa Lang'ata. Manake yule ambaye yuko saizi ni tu kupangusa kiti anapangusa, alafu mara moja hii ataikabidhi kwa mwenyewe.
Na ni kupitia chama kipi kwa asiyefahamu?
Bado kweli pale kuna chama mbili. Kuna chama tatu saizi. Kuna Jubilee ambayo ndio chama ambayo imeunda serikali sasa. Deputy President wetu ametoka pale Jubilee, ametengeneza UDA, chama chake sasa. Alafu sasa chama ya baba mwenyewe ODM. Sasa yule akisimama na UDA, basi ODM itakuwa ni kama kupita tu, nitasimama na ODM.
Safi. Na kwa nafasi hiyo uliwahi kuota kuwa nani kwenye nchi yako kwenye nafasi za usiasa tofauti na hii ambayo unagombea sasa hivi?
Unajua mimi nimegraduate late sana. Nimegraduate last year, okay? Nikiwa 38 years. Ndio nikaenda chuo na ndio nikagraduate. Maanake nilikuwa nimjengee mamangu nyumba, nimpeleke madada zangu, ndugu zangu shule. Unajua wengi wetu wasanii tumetwikwa na mizigo mikubwa sana za kifamilia. So saa zingine uchukui mambo yako kwanza. Hakikisha kuwa kila mtu ambaye yuko karibu na wewe yuko sawa, mama yuko sawa. Mzee wangu alikufa, alifariki nilipopata kazi yangu ya kwanza Kiss. Nilipopigiwa simu kwani umeandikwa kazi, na mama pia akanipigia simu, mzee amelala. Labda alisubiri tu hadi nilipopata ile, lakini nilipoenda nyumbani nikapata ameandikia barua kuhakikisha mama yuko na nyumba na ndugu zako wameenda shule. So nilipotimiza hizo zote, wamegraduate, wana kazi zao, mashughuli zao, ndio nikaenda shule. Miaka 4 zimepita. Last year ndio ilikuwa graduation yangu, nikafanya ile community development. Community development ni ile tu na kazi ya mjini. Naweza sema hivyo, kufanya kazi na watu, kuhakikisha mambo kuwa katika jamii, unajua. So naweza kufanya mambo matari naifanya saizi bila kuwa mbunge, lakini kukuwa kiongozi inakupa sauti kubwa zaidi, it gives you a bigger voice na watu wengi wanakusikiza. Hata ndio kwa sababu naenda kuingia, nimeingia siasa tayari, lakini siku moja tu nikiweza kuwa rais wa nchi yetu itakuwa vizuri sana.
Nice dream.
All dreams are valid. Lupita alisema hivyo.
Kwa tukitegemea miaka kadhaa kwenye bunge, baada ya pale tuanze harakati za urais.
Kabisa, na hakuna kurudi nyuma.
Safi. Safi. Umegusia swala la sehemu ya vile unavyomiliki. Moja ya kitu ambacho umekimiliki kwenye maisha yako na unafurahi ilikuwa ni dream yako kwenye upande wa hivi vitu ambavyo vinaonekana mali inamaanisha ilikuwa ni nini?
Kumjengea mamangu nyumba ilikuwa nzuri. Mimi mwenyewe kuwa mjini na silipi kodi ama mtu kunigongea mlango, hiyo nzuri. Saizi tena tunajenga na rafiki yangu wa karibu sana yuitwa Alex Mwakideu. Tuko na program yetu kwa YouTube channel inaitwa Jenga na Alex na Jalas, ambayo ilikuwa ni idea tu. Tuko na kiwanja, alafu tunashangaa hizi viwanja tutafanya nini? Jina kubwa tayari, si wafadhili waje tu tutumie hizo nini kama wasimiti, mnalipa advertisement, simulete mjenge basi watu waone. Sasa tumepata tu watu wengi, sponsors tu wamekuja. Imekuwa ni Shughuli moja safi sana. Ukiangalia YouTube inaitwa Jenga na Alex na Jalas.
Niliona kuna nyumba ulikuwa unashukuru imekamilika tayari. Ile nyumba itakuwa ni mna
Ile ni kwangu nyumbani, nyumbani kabisa. Kule Siaya sasa kijijini kabisa. Unajua huwezi kuwa unaishi mjini vizuri ukienda ukasahau nyumbani. Kwa ukiwa unasafiri unapiga simu mapema, jamani watoe kuku, watoeni kuku katika ile jikoni ya hapana, mpaka nyumbani pia lazima upawe vizuri. So pale nimemaliza tayari na niko na party kubwa sana na kualika njoo Vida, kuja nyumbani nitakapoifungua ile nyumba, marafiki zangu wengi watakuwa nakuja tu. Alafu kwa sababu si mbali ni kwa mama. Nikiwa kwangu naona kwa mama inanipa raha sana.
Safi. Na una sofa una nyumba ngapi pale Nairobi kwa haraka haraka ukizihesabu?
Sio mambo na kuhesabu tu, lakini kuna apartment, alafu kuna nyumba ambayo naishi mimi mwenyewe na kuna
Apartment ziko ngapi?
kadhaa kadhaa.
Tuiache.
Tuache tu kadhaa, lakini nyingi zinafanya Airbnb kwa sababu it's a big business size Nairobi. Hakuna haja mtu kulipa rent pale. Unajua Airbnb, nipe pesa nikupe kifunguo. Rent ni ile mwisho wa mwezi mtu anakuambia corona, sijalipwa nini, so hatuko hapo.
Okay. Safi. Na issue nyingine kwenye magari, so far nimesikia kama 6 7 hivi. Yako yanafika 10 na ngapi?
Si 10 na kitu jamani. Niko na hiyo V8, alafu Discovery, alafu niko na SLK Mercedes, alafu niko na Mercedes V-Class, alafu ya Mama Vela.
4. 4. Safi sana. Tunajua upande wa una watoto wawili wa mama mwingine lakini sio.
Niko na mtoto mmoja wa mama wa kwanza aliyekuwa girlfriend wangu wa kwanza, alipata mtoto kisha nilipo sasa niko na watoto wawili.
Okay.
Lakini huwa sipendi sana kuongea juu ya familia, alafu watoto wenyewe hata kuna mtu amewahi kuwaona mtandaoni,
Kwa nini unafanya familia yako iwe private?
kwa sababu sitaki mtu aanze kuanza kuangalia kwa njia tofauti, ila mtoto wa Jalang'o lazima treatiwe differently. Yeye pia akiamua siku moja anataka, unajua kuna watu wengi wananipenda na kuna watu wengi wanakuchukia, unajua. So saa zingine unapost mtoto pale, watu wanaanza kumtroll, watu wanaanza, unajua internet is not a safe place, has never been safe. Kuna wakati hata wewe Vida ukianza watu wanashangaa huyu nani? Mbona unataka kuchukua, we nani hayo amekuandika sisi, unajua mambo mengi tu. So huwa napenda sana kuitoa ile familia nje ya kazi ambayo naifanya. Mimi ndio msanii, si hao. So hao wakiamua ni hivyo, lakini sijaona hata mmoja mwenye anaichukua usanii wangu.
Hutamani wao kuja kuwa wasanii?